Wote mkoa Mara kuna semina ya na washiriki. Kwa hiyo namshukuru Mungu, semina ya leo, sabato ya leo ni sabato nzuri na sabato ambayo nyewe wenyewe waandishi wa habari umeiona. Kwanza tumeshukuru Mungu kwa sababu ni sabato ambayo imekwenda vizuri na watu walikuwa wengi sana. Lakini nataka tu nishukuru wachungaji wangu kwa mahubiri mazuri waliohubiri. Ya kwanza nashukuru wachungaji kwa kuombea serikali yetu na kumwombea Rais ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na kuombea na viongozi wote. Hawa ndio umeona ni kanisa ambayo washiriki umewaona, na washiriki ambao wako hapa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo sisi kanisa letu la Waadventista wa Sabato tunaombea serikali, tunaombea rais wetu, tunaombea viongozi wote ambao wana wasaidizi wake, tunaombea hata na wale wanaofanya ziara kama kina Makonda, Mungu aendelee kuwalinda. Lakini ninachotaka kusema, naomba tu watu waendelee kuwa wa imani. Mahubiri tuliyosikia kwamba tuache dhambi. Dhambi imefanya watu wamekaa mbali na Mungu, na ukiacha dhambi utakaa karibu na Mungu. Na dhambi ziko aina nyingi, dhambi ambazo zinakufanya hata baraka za Mungu unazikosa. Kwa hiyo ukikaa na dhambi, na unajua tunaweza kuwa ujio kanisani, lakini wengi wanakuwa wanafiki sana, na hiyo nimeisema, wengi wanaweza kuwa wanafiki. Unafiki ni kwamba anafanya maneno mabaya, lakini akija kanisani anajifanya yeye ndio mzuri kuliko watu wote. Anajifanya vibaya, anafanya mabaya, lakini akija kanisani anaonekana yeye ndio mtu wa kwanza kwa na maneno mazuri. Kwa hiyo tuache unafiki, tumfuate Yesu. Tukimfuata Yesu, Yesu anaokoa na Yesu anatupa maisha mazuri. Mungu wa mbinguni, siku Yesu atarudi kuchukua watu wake, atajua kwamba hawa watu nani alikuwa anaabudu kiukweli, nani alikuwa anaabudu na uongo. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu Mungu, na naomba tu watu ambao hawajamjua Mungu tunawakaribisha waje wajiunge kusikiliza hii semina ambao bado hawajaja. Na tunaona leo kuna ubatizo ya watu wengi sana. Watu wamejitolea ili wabatizwe. Tunaomba tuendelee tu na tunaendelea kuombea na nchi yetu amani. Wameombea na nchi yetu iendelee kuwa na amani, na tuombe tu amani iendelee kutawala nchi yetu ya Tanzania. Mimi nawashukuru na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Mwaka jana nilipata upendeleo wa kuwa kwenye kambi la Sabasaba. Meneja wa kambi alikuwa nani, pastor? Alikuwa mzee namba 3, ndio yeye alikuwa meneja. Simama tena. Alituendesha kweli kwenye hilo kambi hilo, na tulibarikiwa sana. Nilifurahi sana kuwa naye, na Bwana wabariki sana na timu yako. Tumefurahi sana kuwa na ninyi kwenye mikutano hii, na siwezi kutoa salamu kwa wote, na tuna walimu wazuri kwenye, nafikiri wale ambao tumekuwa nao kwenye semina tumegundua kwamba tuna timu nzuri katika mikutano hii tulionayo. Ukiona kanisa linakuwa, ukiona panatokea mabadiliko, hayatokei tu hivi hivi. Lazima kuna mtu ameshika uzi, ameshika hatamu ya kufanya mabadiliko yatokee. Tunajua kwanza ni Mungu, lakini Mungu akaweka watu katika kazi yake, na mtu huyo ni wewe na mimi, ndio ambao tumewekwa kwenye kazi. Na tukisema kozi ya mafunzo ya uongozi, tunataja kila mtu, tunataja kila mtu. Nimefurahia sana ili bango lililowekwa hapa, linataja kila mtu, linataja kila Mwadventista Msabato, linataja kila mwenye pumzi, linataja kila mmoja, sio wawili watatu, linataja kila mtu.
Tumika. Asante sana. Tarehe 17 mwezi wa 3 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 2024 tutakuwa na mahubiri makubwa sana ya familia katika division yetu, union yetu na conference yetu ya Mara. Kwa hivyo tujiandae, na mchana tutawaelezea vizuri mipango na mikakati tuliyo nayo kama familia katika conference yetu. Tarehe 24 mwezi wa 3 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3 2024 tutakuwa na maombi maalum ya kumwagwa kwa mvua ya masika katika maisha yetu. Kwa hivyo tunawajulisha washiriki wote wajiandae.
Juma nzima, wiki nzima, programu zake na taratibu zake tutawajulisha. Tunategemea kuwa na congress kubwa sana ya huduma.
Anayemsogea Mzee Sabai ameongea kuhusu Mzee Wambura. Mzee Wambura anasali kanisa la Central. Kipindi tunaanzisha kujenga hiki kimvuli, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi, ndiye alituletea hela za kuanzia hili jengo tunapokalia hapa pote, akawa mgeni rasmi Mzee Wambura. Kwa hiyo Mzee Wambura, karibu sana. Na unaona kivuli ambacho ilikuwa mgeni rasmi siku ya kwanza, sasa hivi ndio tunafanyia mikutano. Ubarikiwe sana.
Basi subiri, naomba mtulie sasa. Mimi ndio hapa mkubwa hapa. Mzee wa kanisa Grace ameongea vizuri sana. Tunatambua uwepo wa Wambura, umeweka na wewe alama katika kanisa la Turwa, na hata leo utaweka alama kwa jina la Yesu Kristo. Sasa karibu mwenyekiti.
Sasa Sabai, kumbe mlitupa viti vya mbele tuweke alama. Kumbe ndio maana viti vyetu ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi, mimi kama namba tatu, huwa mara nyingi siogopi kumfanyia Mungu kazi. Lakini mchungaji, nikwambie sio hapo tu nimeweka alama. Mimi nimeweka alama Tanzania nzima, lakini hata nje ya Tanzania, kwa sababu Kenya kule nimeweka alama. Mimi niwahi kupigiwa hata simu kutoka Zaire, nikasema nitachanga. Na Ruguri aliwahi kunialika niende Zimbabwe. Nikamwambia sasa Ruguri huko mbio ikianza na wakati huo ndio Mugabe ametoka kwenye uongozi. Unajua nchi, kiongozi akitoka kwenye nchi hali haiwi nzuri sana. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu tunaishi kwa neema na kwa huruma zake. Unajua Wasabato, ngoja niseme hili, wachungaji wako hapa, nitasema kinachofanya tusipate baraka sana ni unafiki tulio nao sisi. Ngoja niseme hivi, unafiki manake nini? Wachungaji wanakuja tunaambiwa tutoe, lakini watu wanataka kutoa. Hiyo ni unafiki, unajiaibisha. Alafu dhambi zetu zimefanya tusibarikiwe. Ile soni ya leo nimeisikia. Unajua ukiwa mnafiki huwezi kubarikiwa. Tunapokuja hapa mbele tunaambiwa toa hata kidogo, wewe unasema au ngoja toe wenyewe. Hiyo ni unafiki ambayo Mungu hawezi kubariki. Kwa hiyo wewe ukiacha unafiki, hata matendo mabaya ambayo Mungu anataka utende. Ndio maana mchungaji, ngoja niwape hili alafu niseme niende, muda umekwenda. Mimi mchawi anifanyi lolote. Hata waungene 1000 mchawi hawezi kuniweza. Yesu amejaa hapa. Na Mungu hawezi kuniacha kwa sababu bado ananihitaji nimfanyie kazi mbele. Sijamaliza kazi yangu. Hata pale kwetu Riagati mwezi huu tuna harambee moja kubwa, kwa sababu ile kanisa babangu ndiye alianzisha. Sasa babangu alipokufa akaniambia, hakikisha hii kanisa usiache iende vizuri, na tutakwenda na Joshua pale na wakina K. Ile kanisa lazima nitengeneze kwa kumkumbuka babangu marehemu, na tunakwenda kuijenga. Na wazee wangu wa kanisa wa Riagati wako hapa, msimame niwaone. Pale ndio nilipozaliwa, waona yule kule, lazima niheshimu pale nyumbani. Lakini na mimi ngoja ni mchungaji wangu wa Sabasaba. Mimi wachungaji wote hao ni marafiki zangu wote, hawa wachungaji wote hakuna siyenifahamu humu, kwa sababu watu wengine nimenyosha mkono huko kwao, lakini na mchungaji wangu wa Sabasaba ambao ninasali, naomba bibi usimame na wewe kuone. Ndio mchungaji wangu yule na mke wake. Mke wako yuko leo? Yuko hapa? Huyo ndio mchungaji wangu. Na mimi nitambe mchungaji wangu yupo. Joshua ni rafiki yangu sana. Mimi huyu amekuwa mshauri wangu mkuu. Hata juzi nilikuwa na Marekani. Tulikuwa mimi na yeye. Mwingine akasema, mbona leo umevaa suti zinazofanana? Kelly naye sio rafiki. Mimi hawa ni ndugu wote wawili. Mura muje tu wote hapa. Muje tu. Nimepewa imani, muje tu tuongee hapa. Lakini hatuzui hata kama una 500 toa. Hii vigae vimewekwa pale haijaisha. Tunataka tumalizie. Haya. Sasa Sabai, kwa sababu hapa tunahitaji Kai nipe 500,000 na wewe Joshua nipe 500,000, alafu wengine wataleta 500,000 hiyo. Joshua wewe nipe 500,000 tu.
Alafu naita watu tano tano, nipe tu tano wewe. Umefanya kazi sana Kei hapa, na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Na muombe, ninawaambia watu wanaofanya kazi ya Mungu, mnawaombea. Usiwe na wivu, mwenye wivu aendelee. Mimi nataka tu laki 5 tano. Si unaona mwenyewe? Chukua hii hapa pesa bwana. Si tunajuana. Wewe mzee wa gati hawa nitakuja nao. Awali nyama ni kuku na samaki basi. Mambo ya nyama hiyo achana nao. Wao weke tu nyama, wengine watakula, sisi ni kuku na samaki. 500,000 ni samaki. Imetosha.